Huyu hapa eh?
Wanacheza kwa malengo. Hakuna timu ambayo inacheza tu ili mradi kukamilisha. Kwa hivi sasa ligi ilivyo, kila mtu anacheza kwa malengo. Hakuna timu ambayo inacheza tu ili mradi kukamilisha ratiba. Kila timu inacheza kwa malengo, na hivyo inafanya round ya pili hii kuwa na mechi ngumu kweli kweli. Lakini sisi tuna introduce kampeni yetu rasmi. Katika mechi yetu dhidi ya Coast tunaanza kampeni ya kutafuta alama 30 katika michezo 10 ambayo imesalia.
Yes, alisema hayo maneno jana, lakini pia tutamtafuta tena Ahmed hapa eh?
Atuelezee Kampeni gani ambayo
Yani mimi bado sijaridhika. Kusema tu kampeni hivi hivi alafu ikaisha, hainipi raha hata kidogo. Tutamtafuta hapa. Hans Rafael, oh, mechi zilizobaki Simba wameona kuna haja ya kuja na kampeni, kwa sababu ukiangalia mbio za ubingwa hapa Simba wasipokaa makini tu mambo yanaweza kuwa mazito pia, kwa sababu Yanga ni kama wameanza ku take over hivi, wanakwenda na wanasogea, na kuna mechi yao dhidi ya Simba ambayo pia inaweza ikatupa picha ya wapi mwelekeo wa ubingwa unavyokwenda.
Na
Na ukiangalia ratiba za mechi za Simba zilizobaki, Simba wana mlima licha ya kwamba wamekuja na kampeni ya kupata alama 30 kwenye michezo 10.
Kwanza mimi nawaelewa wanaposema kampeni, nawaelewa kwa sababu zimebaki mechi 10 na Simba akishinda hizo mechi 10 ni bingwa wa ligi.
Akishinda mechi 10 hizo eh?
Mechi 10, yani pasipo kuangalia matokeo ya mpinzani, yeye anachohitaji ni kuvuna alama 30 tu, pasipo kuangalia nani na nani wametoka vipi. Kwa hiyo mpira bado upo kwenye mikono yao wao wenyewe. Wao ina depend wataamua kuachia au wataamua kushikilia mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaona advantage waliokuwa nayo. Wakizungumza kampeni nawaelewa pia kwa sababu hizi mechi 10 ni vita ya damu na nyama. Hii vita huwezi kumwachia Fadlu tu na wachezaji. Hii vita ya ligi inaingia mpaka nje ya uwanja. Yaani ligi yetu ina mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kuna muda tunaona timu zinaingia uwanjani zikiwa na matokeo tayari mfukoni. Hii vita huwezi kumwachia Fadlu apambane mwenyewe afu mwisho wa siku mdai ubingwa. Simba kama Simba, kuanzia viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki wanatakiwa kupambana katika hizi mechi 10 zilizobaki. Kwa hiyo mtu akikwambia kampeni anamaanisha, yani hiyo kampeni ina vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Katika ratiba ya mechi 10 za Simba walizobaki nazo, nadhani wana mechi 3 ngumu zaidi Kwenye mechi 10.
kwenye mechi 10. Okay.
Ni mechi 3 ambazo zinaweza zikazalisha matokeo yoyote, kwa sababu hao wapinzani watakaokutana nao ni wapinzani ambao wanafanya vizuri sana msimu huu. Wakianza na mechi ambayo wanacheza na Coastal Union. Coastal ni moja kati ya timu ngumu sana kwenye hii ligi. Ni timu ambayo inalazimisha sana sare. Ni timu ambayo imekuwa ngumu sana ikiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Unaweza ukatazama msimu huu Coastal wamepoteza mechi 2 tu wakiwa nyumbani. Poteza mechi na Namungo mabao 2-0, lakini walipoteza goli 1-0 dhidi ya Yanga. Unakumbuka goli la Jean Baleke dakika 24.
Yes.
Hizo ni mechi ambazo Coast wamepoteza wakiwa nyumbani, lakini mechi nyingine zote zilizobaki ni Coast ambayo inavuna sare, inavuna alama 3. Juzi hapa Azam amekwenda pale, umeona kilichotokea, suluhu ya kutokufungana. Ni Coast ambayo defensively ina defend kweli kweli, na mtu anaweza akasema Coast ni timu ya kawaida. Tukumbuke kilichotokea kwenye game ya kwanza kati ya Simba na Coast 2-2. Ndio game ya kwanza Simba anadondosha alama msimu huu. Ni game ambayo Simba alitangulia mabao 2, lakini from nowhere Coast walichomoa, ngoma ikawa square. Na kama sio mwamuzi kufanya manyanga, inawezekana Coast walikuwa wanaenda kushinda goli 3-2. Nadhani wote mnakumbuka tukio la dakika 90. Coast wako na golden chance, wanakwenda kuscore, mwamuzi anamaliza mechi. Kwa hiyo ni hiyo timu ambayo ikiamua kudefend ina defend kweli, ni hiyo timu ambayo ikiamua kushambulia inaweza kupata some goals. Kwa hiyo ni game ngumu. And then baada hapo wanacheza na Yanga.
Zinafuatana hivi.
Najua hii kauli yangu itawakwaza baadhi ya watu.
Ndio.
Lakini sijui kwa nini akili yangu inaniambia Simba anashinda dabi.
Simba anashinda dabi ya Yanga hii.
Akili yangu inaniambia hivyo, na kila mtu anaruhusiwa kuota anacho Anachoweza kuota. Kila mtu ana maoni yake, lakini mimi ndo maana nimesema baadhi ya watu hii kauli inaweza ikawa kwanza, lakini haya ni maoni yangu mimi.
Yeah.
Akili yangu inaniambia Simba anakwenda kushinda dabi, na akili inaniambia hivyo.
Umeamua kutabiri. Yaani akili haiwezi kukwambia bila kuwa na sababu.
Akili
Wewe ni sababu gani ambayo unaona inakuambia hadi akili yako inakuambia hivi?
Kwa nini nafsi inakusukuma?
kwanza
Amesema akili jamani, mbona kama mnataka kumshindilia tena na nafsi?
Sawa, lakini lazima kuna vitu vinavyoshawishi kwamba aone hivyo.
Akili na nafsi ni kitu kimoja.
kwa mfano dabi iliyopita nilimtabiria Yanga kushinda, of
Vinashirikiana.
Ndio.
course ikawa hivyo. Na this time akili yangu inaniambia Simba anashinda. Na mtu ataniambia ni kwa nini. Kwanza Simba nao wana quality. Yani wana quality. Wana quality, wana uwezo wa kuscore magoli, lakini bado Simba wana uwezo wa kudefend vizuri sana. Kwa hiyo si timu ambayo nikizungumza kwamba naona inashinda dabi basi naonekana kituko, hapana. Ni timu ambayo ina hiyo quality ambayo iko pale. Hii ni akili yangu, kila mtu anaruhusiwa kuwa na akili yake ambayo inawaza vya kwake. Lakini mechi nyingine ambayo naiona itakuwa ni ngumu zaidi kwa Simba ni dhidi ya JKT tarehe 5 mwezi wa 5, wakati tunaelekea kumaliza ligi pale, kwa sababu JKT Tanzania wakiwa nyumbani ni moto wa kuotea mbali, na nadhani this season wamepoteza mechi moja tu wakiwa Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya Singida. Kwa hiyo unaona walihitaji mechi nyingi sana sana bila kupoteza pale nyumbani. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo naiona itakuwa ngumu zaidi kwa Simba. Hizi mechi nyingine sijui akina KMC, akina Kengodi, akina Kagera, Singida atakuja hapa Taifa, I mean, Dar es Salaam. I don't know kama itakuwa ni KMC au itapelekwa Zanzibar au itapelekwa kwa Mkapa, sijajua.
Lakini Singida wako vizuri, watakuja hapa.
Singida nadhani hamsumbui Simba akiwa Dar. Kwangu mimi ya sioni akimsumbua Simba binafsi. Kwa hiyo hizo mechi tatu naziona zitakuwa ni ngumu zaidi kwa Simba. Yeah.
Okay, na Evansi, watu Simba wameanza kampeni kama ambavyo umemsikia Hans, lakini kuna mechi ambazo Simba walidondosha alama pasi watu kutegemea kwamba watadondosha. Mechi ya Coastal Union, wakadondosha mechi ya Fountain Gate.
Na mechi ya Azam pia
Bora hata hiyo ya Azam kuna mtu alijua hii mechi ngumu, lakini hizo mechi zingine watu hawakufikiria kama Simba kwenye hii kampeni wanapaswa kufanya nini, kwa sababu wasije wakawa wanahitaji alama 30 kama tulivyokubaliana ili wachukue ubingwa.
ngumu.
Ghafla kwenye hizo mechi tunazoona ngumu wakatusua. Kuna mechi za kawaida ambazo watu wanaona kuna alama 3, mnyama anazidondosha alama.
Mechi zile za kawaida sasa inawezekana, kwa sababu football ndo iko hivyo. Yaani unajua wao wanaweza wakapiga hesabu ya alama 30 kwenye hizi game 10 zilizosalia za kumaliza msimu, wanaweza wakapata alama zote, ila ukijaribu kuwaza kama hii kampeni haikuanza toka ligi inaanza, sidhani kama inaweza kasaidia kwa kipindi hiki, sidhani, kwa sababu mimi naamini lengo lao la kwanza kuanza msimu ni ubingwa.
Okay.
Yaani hatuwezi tukaja tena na matarajio ya ubingwa, zimebaki mechi 10 tu, akati toka ligi inaanza mnajua lengo lenu kubwa kwenye msimu huu ni nini.
So walisema wanatengeneza timu.
Yaani narudia tena hii kauli, Simba na Yanga kwenye mpira wa nchi hii, hata wawe na timu ya aina gani, wao kugombania ubingwa ni swala liko pale pale.
Ndio.
Hata wangechezesha under 17, lengo lao la kwanza ni ubingwa.
Ni ubingwa.
Yaani hizo biashara za natengeneza timu sio dhidi ya hivi vilabu vingine. Yaani naamini wao ubingwa ndo lengo lao la kwanza kwenye maisha yao ya mpira wa nchi hii. Kwa hiyo mimi naamini bado, yani kwenye hiyo picha ya kuwa wanatengeneza timu, yes, tunaiona timu yao bado ni mpya, ila haiwaondoi kwenye njia ya ubingwa. Kama kweli wanakubali wanatengeneza timu, wasingekuja na kampeni ya kuhitaji ubingwa. Wanakuja na kampeni kwa sababu wanajua ukubwa wa timu yao, levels za wachezaji walionao zina demand ubingwa. Kwa hiyo lazima tuupiganie ubingwa na inawezekana. Na ndio maana ukiangalia, ukimuondoa Azam, yani ni nani mtu mwingine ambaye amekuja kuwa challenge Yanga na Simba mmoja akawa mtu wa tatu? Hakuna. Unaona ni hao wanapishana kila siku. Angalia hata kwenye ubingwa, ukitoka toka mwaka 2000 anachukua ubingwa Mtibwa, hakuna mtu mwingine zaidi ya Azam ambaye amekuja akakaa katikati yao amechukua ndoo. Kwa hiyo unaona ni timu ambazo kwenye mazingira yoyote ubingwa wao ni kipaumbele cha kwanza kwenye ligi. Kwa hiyo hii kampeni naweza nikawaelewa, ni kwenye kuboost kile ambacho tayari walikianza. Wameona kuna namna tunaweza tukapoteza malengo yetu ambayo tulikuwa tumeyaweka toka msimu unaanza kwa kudondosha alama kwenye games ambazo tulikuwa tunaweza kumudu na kupata matokeo. Na Kitu ambacho mimi kwangu naamini kuna baadhi ya games Simba anaweza kupata matokeo. Ni mechi nyingi ambazo amecheza away, Simba amekuwa anapata matokeo. Yes, sio matokeo yale tunasema ni matokeo rahisi kiasi hicho, ila amekuwa na uhakika kupata alama. Na hisi mchezo away aliodondosha alama ni mchezo dhidi ya Fountain.
Yeah.
Away, ila michezo mingi aliocheza away amepata alama. Kwa hiyo bado naona hiyo nafasi ya kupata matokeo kwenye michezo 30, kwenye hizo michezo 10 hizo alama 30 wanazozihitaji inawezekana. Cha kwanza, kama wataepukana na majeraha kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanapata nafasi mara kwa mara kwenye timu yao. Kitu cha pili ni hiyo commitment ya hizo alama 30 ipo kweli kwa watu wote. Huenda anazungumza mwenyekiti wa club, baadhi ya wachezaji hiyo sio biashara yao. Wao cha msingi wanaangalia mwisho wa mwezi nimekunja hela zangu, mimi naondoka, vitu vingine sio sehemu ya mambo yangu. Kwa hiyo timu kupata ubingwa isipate ubingwa, issue mimi nalipwa, anaweza sione ni kitu cha msingi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima kwanza wao kama club wakubaliane navyo. Kweli tumeamua kwenda vitani, tunahitaji hizo alama 30 kwa jasho, damu na machozi, yani lazima zipatikane, haijalishi tunacheza dhidi ya nani, tunacheza wapi. Kwa hiyo mimi bado naamini kwenye ligi hii uwezo wa Simba kuwa bingwa bado upo kwa idadi ya michezo iliyobaki na alama ambazo wanazihitaji. Pia uwezo wa kuukosa huo ubingwa upo vile vile, kama ambavyo amepoteza alama kwenye michezo iliyopita, anaweza akapoteza alama kwenye michezo inayokuja dhidi ya Coast. Wenyewe wanaweza wakamharibia shughuli. Ansi amezungumza kitu kizuri sana. Ni moja kati ya timu ambayo imekuwa bora sana ikiwa nyumbani. Kwa hiyo unaona mazingira ya mchezo pia yanaanza kuwa magumu hapo, na kuna muda mwingine watu wanaweza kaamua tu kuharibia shughuli. Yaani umekuja na kampeni yako unahitaji matokeo. Sisi tunaamua tu kupaki basi, hatuhitaji chochote cha maana, tukuvurugie tu utaratibu. Kwa hiyo kuna muda, kuna vita zingine sio lazima tupigane.
Okay, sawa.
Tunaziacha zipigane zenyewe.
Magunga, kwa wewe unavyoona hii kampeni imewahi, imechelewa au iko sehemu sahihi?
Kampeni na kwangu mimi nafikiri kabisa Simba walipaswa kuanza kufanya kampeni since kwenye pre-season. Kwa maana kwamba wana Evans amezungumza vizuri kwamba ukiangalia Simba, Yanga, malengo makuu ni ubingwa. Kwa hiyo uwezi tu kuanza kampeni kwa sababu zimebaki imesalia michezo 10. Maandalizi ya ubingwa waga yanaanza kwenye pre-season. Na namna gani unakusanya alama zaidi. Of course kuna hizo mechi takriban mechi 10 zimesalia kama sikosei. Kwa maana anapaswa kushinda michezo yote. Of course unajiuliza kwamba itakuwa ni rahisi kiasi hicho, na ni vitu gani vilisababisha wao kudondosha alama kwenye michezo iliyopita, na ni namna gani wanaenda kuifanyia kazi kwenye michezo iliyosalia, licha ya kwamba kwangu mimi naamini football ina mambo mengi sana Juma. Unaweza ukashangaa hata katika hii michezo migumu ambayo mmetoka kuiorodhesha hapo, kwa maana ya mechi yao dhidi ya JKT, ana mechi dhidi ya Young Africans, ana mechi dhidi ya Singida Black Stars, anaweza akapata matokeo kwenye hiyo michezo alafu akadondosha alama kwenye mchezo ambao hakuna mtu ambaye anatarajia. Kwa hiyo cha muhimu ni kwanza ni consistency ya kupata matokeo, lakini jambo la pili kama Hans ambavyo alizungumza hapo awali, ushirikiano baina ya haya makundi matatu, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na uongozi kiujumla. Na nachokiamini ni kwamba kipindi kama hichi jana usiku hapa Juma, tulikuwa tunaongea na Aman Josia, nikamuuliza swali kwamba kwenye vipindi kama hivi ambavyo mara nyingi timu inakuwa imesalia na michezo michache na kuna kitu anakihitaji, ni vitu gani ambavyo huwa mnavisisitiza sana? Akasema cha kwanza ni vikao na wachezaji, kuwaweka sawa kisaikolojia, lakini vile vile kuwapa morali, kuwakumbusha mazuri ambayo wameyafanya na kuwaambia ni vitu gani ambavyo baadhi vilikuwa ni vitu hasa walivyofanya kwenye michezo iliyopita viliwaangusha na wanapaswa kuviepuka. Kwa hiyo ni wakati ambao Simba anapaswa kuwa na utulivu. Misimu mitatu wameenda pasipo kuchukua ubingwa, na hata msimu huu sio lazima wao kuchukua ubingwa. Bingwa ataamuliwa na performance Juma. Unaweza kuwa na kampeni lakini kama uwanjani mambo yaendi sasa huwezi kuwa bingwa. Kwa hiyo wanapaswa kufanya kazi ya ziada kwa sababu mtu anayeshindana naye pia ana advantage mpaka sasa, kwa maana ya faida ya michezo, lakini ana faida ya alama, kwa sababu hata Simba kama atakamilisha michezo sana Young Africans, bado Young Africans atakuwa na faida ya alama kwenye msimamo. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho Simba atafanya. So far watu wengi wanaamini kwenye mchezo wao dhidi ya kwenye mchezo wa dabi ndio mchezo ambao utaamua zaidi ubingwa. Lakini
Umesema kama atakamilisha Yanga atakuwa na advantage.
Atakuwa mbele kwa alama moja.
Yanga atakuwa mbele kwa alama moja.
Yaani kama atakamilisha alama zake zote.
Yanga si ana faida ya michezo.
Lakini
Hapana.
Nani ana michezo mingi?
Yanga amecheza mechi nyingi.
Yanga ana michezo mingi. Wewe
Simba kikamilisha idadi ya michezo akiwa sawa.
Aha, wakiwa sawa ndio atakuwa na alama moja, lakini
Lakini sasa kukamilisha ni baada ya dabi. Kwa sababu Yanga anacheza na Simba ana Coast, alafu baada ya hapo wanakutana. Kwa watu kama wote watashinda mechi zao,
Na kile kiporo chao cha Dodoma Jiji bado hakijapangia.
Bado Simba watakuwa na kiporo.
Watakuwa na kiporo.
Bado watakuwa na kiporo.
Kwa ya.
Anyways, nimemwona pia Ayub. Kumbe Ayub bado yupo bwana. Nimemwona. Ayub yupo.
Lakredi alikunja mzigo wake mrefu, aende wapi sasa?
Yupo, umeona watu walisema kama yupo na nini ama anataka kuwekwa kudaka ni.
Nani alisema? Simba wao wenyewe si walisema yupo na injury.
Ni alikuwa haonekani tu,
Walimuexclude ili wamweke mchezaji mwingine kwa sababu wachezaji wa kigeni walikuwa wamezidi.
Kwa hawezi kucheza.
Lakini hawezi kucheza. Sasa si amekuwa excluded. Ili apishe mchezaji mwingine wa kigeni.
ila bado ni mchezaji wa Simba.
Ah, okay. Nilikuwa nahisi labda Simba wamestuka kwamba golini pale kuna shida.
Kwani Baleke ameachwa na Yanga?
Yuko anacheza Diwani Cup tu sasa hivi.
Hakuna hiyo taarifa ya kuacha.
Wewe ukiulizwa Baleke ameachwa na Yanga?
Hakuna hiyo taarifa.
Hamna hiyo taarifa ya kuachwa.
Wanachokifanya ni ku exclude kwenye kikosi kwa idadi ya wachezaji wa kigeni ili wamuingize mwingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo msimu ukiisha wataangalia wanaenda na wewe.